Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo. Nasema kichwa cha neno nasema KUNGOA MZIZI WA MATATIZO. Sema KUNGOA MZIZI WA MATATIZO. Haleluya. Mkristo ni mtu ambaye astahili kuishi maisha ya kujirudilia. Ninaomba waandike, Mkristo astahili kuishi maisha ya kujirudilia. Labda maisha mazuri jirudilia, lakini sio maisha mabaya ama matokeo mabaya. Ninaomba tuandike kitabu hiki.
Yes.
Utakuja kuamini kwamba Mungu aliyekuita wewe hajakuita kwa ajili ya hasara, amekuita kwa ajili ya faida.
Amina.
Bwana amekuumba kwa ajili ya faida na sio hasara.
Amina. Amina.
Na kama unajuaga ya kwamba Mungu amekuumba wewe hapa duniani ili uteseke, sio kweli.
Ndio. Yes. Amen.
Sio kweli.
Sio kweli.
Mungu hajamuumba mwanadamu ili afanyeje? Ili ateseke.
Ateseke. Ndio.
Naomba tusome kitabu cha Maombolezo. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31 mpaka 33. Maombolezo. Tusome kitabu cha Maombolezo. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31 mpaka 33. Aliye tayari apate kusoma. Maombolezo. Maana moyo wa Mungu hautaki kuwatesa wanadamu. Hakuna baba anaweza kumzaa mwanaye akamtakia mateso.
Kweli.
Hakuna baba anaweza kumzaa mwanaye pa nafasi ya samaki akampa nyoka.
Yes. Sawa.
Hakuna baba anaweza kumpa mwanaye jiwe pa nafasi ya mkate ama kumpatia nyoka pa nafasi ya samaki.
Naam. Amen. Sawa. Amen. Amen.
Sisi mababa wa dunia hii tunaweza kuwapa watoto wetu vitu vyema.
Ndio. Yes. Vyema.
Tunaweza kuwapa watoto wetu vitu vyema, vipawa vizuri.
Ndio. Ndio.
Maanake ni kwamba kuwatakia vitu vyema.
Naam. Yes.
Atakuwa rais huyu, atakuwa mbunge huyu, atakuwa daktari huyu, atakuwa fulani.
Amen.
Ndio vipawa.
Vipawa.
Twaweza kuwapa watoto wetu vipawa vyema.
Ndio. Vyema.
Sisi wa baba wabaya duniani.
Ndio.
Haleluya. Wanadamu wenye hila, wenye moyo mgumu.
Ndio. Ndio.